Hili andazi ambalo Mama Karobo alinuia mambo mazito lilikuwa kwa mlengo wa nani? Yaani dhamira kubwa ya hili andazi lilikuwa limenunuliwa ili limfikie nani? Usijali, nitakunoa ubongo kwa kina ujue ni nani alipaswa kupewa andazi hili. Upande wa Rahasa ndiyo kafanikiwa kupata konokono, lakini sio konokono waliokuwa wakihitajika na mganga. Nakumbuka mganga alisema anahitaji konokono weupe wawili wa kutoka baharini. Ni sahihi kwamba konokono hawa wametoka baharini ama wamepatikana baharini, lakini mbona sio weupe? Licha ya hilo kuwa hawa konokono sio weupe, bali hawana uhai. Yaani ukiangalia haya ni magamba ya konokono ambao tayari wamekufa na ule uhai wao wa nyama za ndani zimeliwa, na sio konokono wenye zile nyama ndani yake, kwa maana kwamba wanatembea. Nadhani mpaka hapo umefunguka ubongo eh? Perfect, mambo yameanza kunoga. Hivyo nina hakika sharti la kwanza la mganga limeshavunjwa. Konokono sio weupe na hawana uhai, ni magamba tu ambayo Rahasa ameweza kuyapata huko ufukweni. Je, Baba Karobo atapona kweli? Wakati jambo hilo linakupasua akili, tulimwona Omari amefika hapa akiogopa ataondolewa ikulu ya mawasiliano madogo punde wakimkamata wale vibaka. Je, kaenda wapi? Mbona kipindi mzimu unamtokea Baba Karobo Omari hakuwepo? Alikuwa wapi? Au tayari Baba Karobo ameshaongozana na Karobo na kumchukua Omari, kisha wakaenda kwa Rahasa na kuchukua simu na kumkabidhi Omari, kisha ipeleke kwa wale vibaka? Au imekuwaje? Inaweza kuwa hivyo, lakini pia huenda Omari ameona muda unakuwa mkubwa, amekaa mpaka amechoka na hakuna ambacho kinaendelea, hivyo akaamua kusepa akijipa wasaa wa kurudi baadaye tena ili kukamilisha mission aliyoipanga na mpaka simu ipatikane. Wakati huo Zuliat kaambiwa akate simu ya Fashion kipindi amepigiwa pale ndani. Hii ni dalili mbaya kidogo ambayo huenda itatengeneza attention kwa Fashion na kuamini kuwa huenda kuna kitu hakipo sawa juu ya yeye na mahusiano yake na Zuliat. Kibaya zaidi, Mama Karobo amepanga plani ya kuiuza nyumba ile na kusepa na pesa zote akaishi karibu na mganga ili mambo yakienda mrama chap kwa haraka awahi na kupewa msaada kwa mganga Ndere. Na miongoni mwa mambo ambayo aliyawaza ni kuweza kuhakikisha kwamba anamkomesha Baba Karobo, kwani aliahidi kuwa hawezi mshinda. Je, Karobo ana mpango wa kumlea endapo atauza nyumba ile ya wazazi wake ambayo alipewa ili wakae na mume wake Baba Karobo? Safi. Sasa naomba nikunoe ubongo kwa kina ili uelewe kwenye next episode kuna mambo gani. Hili andazi ambalo Mama Karobo alirudi nalo ilikuwa na manuio ya kumwangamiza Karobo, kwa sababu kama Karobo angepoteza uhai, maana yake Baba Karobo uwezekano wa kutelekezwa punde baada ya nyumba kuuzwa ungekuwa ni mkubwa. Hivyo yawezekana Mama Karobo aliwaza kumuua Karobo kwa kumpa andazi hilo lenye manuio ya roho chafu ili akifa mipango yake ikae sawa. Je, aliweka dawa ama alitoka kwa mganga? Nafikiri hapo pana utata mzito, si ndio eh? Na laiti kama andazi hilo lilikuwa na mlengo wa kufikishwa kwa Baba Karobo, basi asingeshangaa kwa nini anakula mbele yake. Sasa kifuatacho ni Mama Karobo kupiga mbio ndefu mpaka kwa mganga kabla au baada ya dhumuni la kuuza nyumba, kwa sababu kuna kipindi alikuwa anajaribu kujipa maswali kuhusu kofia, na kibaya zaidi aliona kitu cha ajabu kama uzio fulani wa kijani kipindi Baba Karobo anampatia maneno ya msingi Karobo, au tunasema wosia, si ndio eh? Hivyo lazima mawazo ya kwenda kwa mganga yamjie, maana hali sio shwari kabisa. Je, mganga akimpa dawa hiyo itafanya kazi na kuweza kutimiza adhma ya Mama Karobo au itadunda kwa sababu ya kofia? Nafikiri mzimu wa Mama Karobo unaweza kusaidia juu ya hili. And ikumbuka kuwa mpaka sasa ni mate ya Fashion ambayo imepatikana, ila kwa mujibu wa mganga hawa konokono wa Rahasa hawa ambao amewapata kule ufukweni sio wenyewe kabisa. Hivyo mambo ni magumu zaidi, labda kama waliambiwa konokono wa rangi hii na sio nyeupe, ila mimi nakumbuka kabisa waliambiwa na mganga anahitaji konokono wawili weupe wa baharini. Muda huo kumbuka, rafiki yake na Rahasa alimjuza eneo husika ambapo wangepata konokono wengi zaidi na wazuri kwa matumizi yake.
Hivyo nafikiri kama Rahasa angezingatia hilo, basi angewapata wale konokono weupe ambao mganga alikuwa anawahitaji, ila haraka haraka hazijaweza kuleta baraka. Then kimbembeule kinakuja kwenye kuyapata machozi ya Mama Karobo, maana njiwa mweupe sio tatizo, ila machozi hapo sasa ni pagumu. And nafikiri watamtumia tena Fashion kwa raundi hii, kwa sababu anaweza kwenda na vitunguu ili akamlize Mama Karobo, maana hataweza kuambiwa tena akafanye mashindano ya kulia kama jinsi ambavyo alifanya mashindano na Zuriat kwa ajili ya kuyapata mate. Na mtego unaweza kuwa hivi: Zuriat atakaa kitako na timu ya Kibanio, kisha wakakubaliana kuwa kwa kuwa kumetokea mzozano baina ya wao katika ugomvi wa mahusiano, hivyo anaweza kwenda kumjuza Fashion kuwa kama kweli hana mahusiano na yule mwanamke ambaye ni mke wa Baba Karobo, akafanya juu chini arudi na machozi yake ili Zuriat aamini jambo lile kuwa ni sahihi, aidha kwa kumliza au kumpaka vitunguu, atajua mwenyewe Fashion, cha msingi machozi yapatikane. Sasa sijajua kama Mama Karobo atoka ni mjinga kiasi gani mpaka ashindwe kutambua huo mchezo. Hakika hapa ni pazito. Ila kama Zuriat akashindwa kuijua game na akamjibu hovyo Fashion, basi mambo yatakuwa magumu sana, maana mpaka sasa sijui kama Zuriat anajua kuhusu kusakwa kwa machozi ya Mama Karobo. Nafikiri vichache anavijua, lakini vingi havifahamu. And na kuzingatia kumetokea mzozano na hivi karibuni Zuriat alikimbizwa na Mama Karobo nusu adungwe jiwe. Sijui kama akitumwa atakubali tena, maana anamuogopa ni kama kituo cha polisi. So far dogo Omari wakati amebanwa, huyu mwamba alikumbuka jina la Baba Karobo punde alipotajiwa, and this time Baba Karobo amesema ngoja Karobo atoke shule kisha waongozane na Omari kwenda kwa Rahasa kuchukua simu. Je, wakiichukua simu hiyo ni yupi atakabidhiwa miongoni mwa hawa vibaka? Nasema hivyo kwa sababu Chali anakumbuka alishawahi kufanya dhuluma kwa Baba Karobo, hivyo hawezi kubali sauti yake isikike mbele ya Baba Karobo kwa sababu itatambulika. Ndiyo ni kipofu ila kusikia anasikia. Ama yawezekana simu hiyo ikafanikishwa kurudi kwa hawa vibaka pasipo uwepo wa Baba Karobo, la sivyo lazima kitawaramba tu na simu ikawa salama. Ila swali kubwa ni kwamba hawa ambao wanaidai simu hiyo si ndio wale ambao waliiba pamoja na kumdhuru yule marehemu wa hii simu? Ina maana Rahasa anashindwa kuunganisha dots na kutambua kuwa mwenye simu alishauawa na simu ikabebwa, na punde wakiandaa mtego wakawanasa hawa vibaka, itakuwaje? Lakini pia kumbuka, huyu mmoja wa hawa vibaka ameanzisha mahusiano na rafiki yake wa Zuriat. Je, vipi kama akiwepo na akajua tabia yake ya mahusiano ambayo imeanza hivi karibuni? Je, yataendelea ama yatakufa? Perfect. Karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matokeo ambayo huenda yanakuja ama yatakuja kutokea kwenye next episode ya Baba Yangu Kipofu series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia wewe hapo ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Baba Joan mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review zetu kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo unaweza kupata ugumu kujua ni nini ambacho kinazungumzwa hapa. Bila kupoteza muda, sasa twende kazi. Binafsi nimeumizwa na kipigo ambacho Karobo amepewa, ila nikafurahishwa na mambo kadhaa. Moja, ujasiri wa Karobo kumchana ukweli Mama Karobo mwenye mikono miembamba kama njiti za kiberiti. Pili, namna ambavyo Baba Karobo kampa wosia mzuri wa kumpenda kila mtu na kumheshimu kwa namna alivyo. Tatu, harakati za Kibanio na timu yake zinasonga vyema, ila tatizo ni zile konokono. Nne, sijapenda mateso ambayo Omari anayapitia, anaishi kwa mashaka sana na mbio zimeweza kumuokoa mara kadhaa. Nafikiri kipindi kijacho hawezi dhurika kwa sababu simu inaweza kupatikana na mengine akatokea, maana huyu kibaka alipokumbuka udhalimu ambao aliufanya kwa Baba Karobo, mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Tano, kitendo cha Mama Karobo kuwawashia moto Fashion na Zuriat palikuwa patamu sana, hatimaye Fashion kimeumana. Sijui next episode kutakuwa na ngumi, tumemisi mapigano makali sana. Finally, hebu niambie, hawa konokono ni wale weupe ambao mganga anawahitaji, na hapa walipo wana uhai ama hawana uhai, ama masharti yameshakosewa?
Na je, andazi lilikuwa kwa mlengo wa nani aweze kulila? Ni Baba Karobo au ni Karobo? Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kuyajibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.